Ni shida mke wangu? Eh?
Nimeota ndoto mbaya sana mume wangu.
Pole sana mama Kija. Ila jaribu kupunguza mawazo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Tulale.
Ufike salama kazini kwako mume wangu. Na Mungu akutangulie kwa kila jambo.
Asante sana mke wangu. Lakini na wewe usichelewe kwenda kliniki.
Sawa baba kijacho wangu, nimekuelewa. Kwa hilo nitalizingatia na wala hata sitochelewa. Na wewe.
Sawa.
Alafu na kingine. Ndevu zako hizo zinanitisha. Upite saluni ukanyoe na hizo nywele.
Limeisha hilo mke wangu.
Haya, bye. Habari yako dada?
Salama kwema.
Kwema.
Dada unaitwa.
Binti yangu hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Niko.
Tairi imepasuka. Ngoja tuirekebishe tuendelee na safari. Mbona tairi hazijapasuka? Na hakuna kitu nilichokigonga.
Cindy. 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 Cindy.
Winnie. Mke wangu.
Cindy. Cindy.
Winnie. Hebu tulia kwanza. Mume wako niko hapa. Hakuna kitu kibaya kitakachokukuta.
Kwa nini niko hapa?
Kuna msamaria mwema alinipigia simu kwamba ulidondoka barabarani akakusaidia kukuleta hapa.
Ni muda gani sasa?
Sasa ni saa 12. Na mbona umeshtuka sana?
Mume wangu, kuna ndoto nyingine mbaya nimeota ya kutisha kama niliota usiku wa kuamkia leo.
Pole sana mke wangu. Lakini labda nikufahamishe kitu kimoja. Jaribu kupunguza mawazo kwa sababu hali ambayo uko nayo kwa sasa ina changamoto zake mke wangu.
Omondi, nilichokiota saizi ni kibaya sana mume wangu. Kuna mzee nimeonana naye asubuhi wakati nimekuja kliniki. Mbaya zaidi kwenye hii ndoto niliyoiota, nimemwota ananiita jina la Cindy.
Cindy?
Ndiyo. Cha ajabu, ile ndoto niliota usiku nilikuwa naitwa Cindy bila kumuona anaoniita. Na mwisho wa hizi ndoto na kuona wewe mume wangu unatokwa na damu nyingi mdomoni.
Pole sana mke wangu. Hizo ni ndoto tu.
Naogopa mume wangu.
Again be kutumbo. Again be kutumbo.